Guys, karibuni tena kwenye channel yetu ya BlackPips, na kabla tujaanza kipindi chetu cha leo, nina tangazo kwa wale wote ambao walikuwa wanahitaji classes since mwaka jana, ni kwamba nimetoa ofa ya punguzo la asilimia 40 kwa kozi ya masterclass. Kwa badala ya kulipa dola 250 kama mwanzo, utakuwa umelipa dola 100 peke yake. Na hii ofa itaongozwa kwa mfumo wa groups, lakini pia itaanza tarehe 1 Februari. Booking tayari zimeanza, siti ni chache, make sure unawahi siti yako ili tukutane February. Kwa mtu ambaye atakuwa interested, make sure unanicheck kwa kupitia namba 0693413655. Hakikisha mwaka huu unakuwa mwaka wa tofauti kwenye trading career yako. Thank you. Unasikia?
Hello. Eh,
Ngoja niende kwenye EURUSD hapa mara moja nikuonyeshe kitu ambacho nimekiona, like kama nimesikia vizuri ni unakosea. Kama nimesikia vizuri. Hivi ilikuwa ni EURUSD, ilikuwa ni gold?
Ni gold.
Ilikuwa ni gold, eh?
Mm.
Ilikuwa ni gold. Okay. Okay. Kuna kitu ulikuwa umekiongea kwamba ulikuwa umesema kwamba hii hapa ni transition yako. Like yes, it's true kwamba ni transition yako. Hebu ngoja ni mchange kutoka Oanda niende FXCM kidogo. Naona huyo amechezesha hapa. Kama uliangalia kwenye ile block yako yule alikuwa na kendo nyekundu hapa. Ngoja nijaribu kumwangalia FXCM, sawa USD FXCM hapa. Ya huyu yuko sawa na yule. Okay, ukiangalia ulikuwa umesema kwamba this is the area ambayo price imefanya transition, yani change of, I mean shift, si ndio?
Ah,
Ukasema kwamba kama nilikusikiliza vizuri kwamba ukawa umesema kwamba this point ilikuwa ni liquidity ambayo imeachwa baada ya transition, lakini pia umepewa liquidity ya nje ambayo ilikuwa ni hapa, alafu ukasema kwamba kwa sababu hii ndio liquidity iliyobaki ndani, kwa wewe akili yako una focus na this area, unaachana na wewe hapa. Kama nilisikia vizuri ndio ulikuwa umesema hivyo, si ndio? Au nilisikia vibaya?
Umesikia vizuri, yani sio mbaya, kwa sababu mimi nilichokuwa nimesema ni kwamba kwenye hii ya kwanza ambayo iko chini tunategemea tupewe tu reaction, alafu tupate ya juu ndo tupate movement ya kuendelea kutengeneza BOS za chini.
Na okay, sasa hiyo mentality inabidi uitoe cha kwanza, sawa? Namaanisha nini? Namaanisha kwa nini nakwambia unatakiwa uitoe? Kwa sababu hii ni timeframe ya 4, I mean ya daily timeframe, sio 4 hours, si ndio? Tukiwa kwenye timeframe kama hizi hapa, inabidi tuzingatie kila formation au kila structure ambayo inakuwa created, kwa sababu kila structure ni mwanzo wa kutupa mwelekeo wa kufata structure ingine. Kwa mfano, huwa ninasisitiza sana price inavyokuwa inatoka hivi hivi afu ikaanza kwenda hivi, ujue hii movement hii inakujaga kureact kwenye maeneo ambayo yaliachwaga huku nyuma zamani. Haya, kwa kumbuke hizi zilikuwaga ni area of liquidity kipindi fulani, so it's either zilichukuliwa hazikuchukuliwa whatever, lakini ni area of what? Liquidities. Kwa hiyo unavyokuwa unaona price inafika sehemu afu ina turn, yani inaanza kusell, basi sio kwamba tu imefika sehemu tu ovyo ovyo ikageuka. Kuna data ambazo zilikuwa collected, zimechukuliwa, zilikuwa upande wa kushoto wako, kwa price ndio imezichukua, ndio imeanza kuturn kuja kuchukua liquidity zingine. Kwa hiyo hata ikifanya hivi ikaja ikafanya BOS, usifocus tu na ili eneo hapa, this one. Ili uje humu ndani unatakiwa ujue, unatakiwa price ifike sehemu fulani ikupe hivi viashiria ndio ujue kwamba unarudi tena ndani. Kwa hiyo hivyo utajuaje price itaanza kurudi humu ni ndani? Ni baada ya kufika kwenye maeneo ambayo yako mkono wako wapi? Wa kushoto. Sasa tusio tuna focus sana na current hapa, lakini pia tunakuwa tunaangalia nyuma. Kwa nini nasema hivi? Kwa mfano tukirudi kwenye chati yetu hapa, tumesema kwamba As ulivyosema, we have to focus on this one, tuachane na huyu hapa, kwa sababu huyu ndo structure ambayo ameacha kwenye transition. Issue haiko sawa kwa sababu ni daily timeframe. Ukiwa kwenye daily timeframe, ukumbuke uko kwenye constant timeframe yako. Sasa kama upo kwenye constant timeframe yako, constant timeframe yako manake ni area tu inayokuofa either break of market structure ambayo unaenda kutafuta tu either break of market structure au hizo shift, ndo unachoenda ukitafuta kwenye constant timeframe yako, ili ikupe the general overview ya kwamba price yako inaweza ikaenda wapi kwa siku hiyo, si ndio? Si ndio bosi? Sasa maamuzi ambayo unatakiwa kuyafanya kwenye constant ni kwamba unatakiwa kuzingatia kila structure ambayo unaikuta kwenye hiyo timeframe.
Ndio.
Kwa mfano, let's say price hii ingekuwa imetuofa kitu kama hichi hapa. Hichi hapa. Sasa chart yangu mimi siwezi kuikata right now kwa sababu hii bado sijailipia. Ukiangalia hapa, kwa mfano let's say price uliikuta hapa. Let's say price, ngoja nifute hii kwanza. Price uliikuta hapa, umeiona price imefanya shift like this. Kama umeiona price imefanya kitu kama hichi, basi wewe area of focus yako itakuwa hii hapa. Hiyo ni area of focus yako ambayo utadili nayo wewe kwa siku hiyo. Kwa sababu gani? This is the area of liquidity ya daily. Yaani ukiachana tu kwamba ni transition na inside formation, pia hii structure bila hata mtu kuwaza kwamba hii kuna transition hapa, anaweza akakwambia kwamba hii hapa ni BOS. Yuko sahihi. Na ukumbuke niliwahi kusema kwenye kuanzia dada, yani daily timeframe kupanda juu mpaka monthly. Huku sisi kwenye hizo timeframe tunaangalia hata BOS yoyote, hata kama haina formation ndani yake, sisi tunaitem kama area of what? Liquidity. Lakini kuanzia 4 hours ku drop down lazima tuangalie BOS na iwe na chochote ndani, yani iwe na formation, ndio tutaitem kama matured structure au area ambayo tunaweza tukaingia tukajaribu kupata chochote. Lakini kama ni kwenye daily, uikute hivi utaitrade, uikute hivi haina formation utaitrade, kwa sababu still tuko kwenye timeframe ngapi? Timeframe kubwa. Sasa kwa mfano hii structure yako ndo umeikuta right now hapa sasa hivi, ndo umeikuta hapa, yani hapa ndo iko hapo. Kwa mtu aliyesema hii ni BOS, maana yake ndo kama nilivyokuambia anaitem kama area of liquidity yake ili eneo hapa. Lakini kwa mtu ambaye amesema hii ni transition, huyu ataitem hii hapo ndani kama inside formation, lakini kwa sababu ni inside formation ya daily, hii unatakiwa item as the area of focus kwa hiyo siku yake. Kwa hiyo anachokuwa nakisubiri yeye ni price itoke chini ije ireact impe liquidity iondoke. Sasa kwa nini nimekuambia mwanzoni kwamba usipuuzie structure za mkono wako wa kushoto hata kama upo kwenye current levels hizi? Kama wewe yani usidili tena, yani usidili tu na hizi eneo haya maeneo ya sasa hivi
Ya.
ukapuuzia hizo huku. Kwa nini? Ni kwa sababu haya maeneo ya pembeni nayo ni maeneo ambayo yanatupeleka sehemu fulani. Yaani kwamba ili turudi hapa ndani tunatakiwa kufanya nini? Tunatakiwa tufike sehemu fulani, price ifanye maamuzi ndio tuje wapi? Ndani. Hasa kwa mfano hapa hivi. Hii ilikuwa nayo ni break of market structure ya daily, si ndio boss? Si ndio boss? Kwa hiyo ilikuwa ni daily area of liquidity.
Ndio.
Kwa sababu price imefika hapa, hapa wewe unatafuta opportunity, una uwezo wa kubuy hapa kama utakutana na ile labda ile entry type 2 ile ya change of character inside formation, unaweza kuingia kutrade hiyo entry ili ikupeleke wewe ukachukue entry hapa, ufanyeje? Useli. Unanipata?
Ndio.
Kwa mfano hapa price baada ya kufika hapa sasa, sijui kama ili react, let me try to see. Hiyo ni candle moja, tukirudi daily labda 1 hour inagoma, umeona imegoma. Imegoma kurudi kwa sababu sijailipia. Like umenisoma? Lakini ukiangalia ni kwamba price ili react kwenye hii the same area of liquidity. Sasa kuna watu hapa waliingia kutafuta zile Entry za moja kwa moja ambazo ni aggressive humu ndani. Kwa maybe ngoja niachie price alafu nikajaribu kuitafuta hiyo entry at this point hapa kwenye ile eneo hapa nikuonyeshe. Okay, let's say tu tulichukua entry hapo. Tuchukulie tu alichukulia entry hapa, sawa? Price imechukua, tulitegemea hii price ije humu ndani ili tufanyeje? Sell. Price imekataa bosi, ilivyokataa ikavunja tena. So kitendo cha kuvunja, ukumbuke kitendo cha kuvunja maana yake imeshatoa hata yule ambaye alikuwa amechukua entry akitegemea labda kutokea maeneo kama haya. Kwa hiyo maana yake ishamtoa kwa sababu imerudi imemtoa. Umesoma? Lakini baada ya kumtoa haimaanishi kwamba unatakiwa kuendelea kufocus na ile eneo la huku ndani kwa sababu alikufuatwa. Just deal with the second opportunity ambayo price imekuoffer. Hii ndio inakuwa opportunity yako mpya. Unanisoma? Sio huko tena. Kwa sababu hii ni daily timeframe. Kumbuka hapa tuko kwenye constant timeframe, hatuko kwenye situation. Yaani constant, ukikuta price imekuoffer opportunity ya kwanza ilikuwa hii, but umeona price haijaifikia imekuoffer new opportunity. Hili ndo linakuwa area yako of liquidity kwa hiyo siku tena, sio tena huku juu. Huku juu patakuja kuwa area yako of liquidity kama price tena itarudi, ndo utaanza so kwa sababu price imevunja hapa, nianze kufocus na this area kwamba price ina uwezekano wa kuja kurudi tena humu ndani, sio unalipata? Lakini sio kwamba price imeshavunja hapa na imekuofa tena new opportunity afu still wewe ubaki una focus kwenye hii previous structure. Hapana, utajikuta unaachwa na entries nyingi sana, kwa sababu wewe unakuwa una focus na vya nyuma wakati kuna vipya vipo. So unanisoma?
Na kweli naacha sana. Sababu gani?
Yes.
Nilikuwa na focus na hiyo ya nyuma kwa sababu unaona kwa mfano hii scenario iliyotokea hapa kwamba umepata trade ukaamini kwamba itakurudisha mpaka kwenye ile liquidity previously, alafu inakuja inagonga. Kwa hiyo unaona ah, sasa kuliko kudeal na hii hapa, ngoja nisubiri ile ya nyuma. Hilo ndo moja ya kitu ambacho nilikuwa nataka nifikie, kwa sababu unakuta mimi nasubiri hii ya nyuma, alafu itaacha kabisa kufuatwa kwa sasa hivi, hata baada ya miezi 2 au 3 ndo itakuja kurudiwa.
Yeah.
Kwa hiyo unakuta huu muda wote kwenye hiyo timeframe mimi nakuwa nashindwa kudeal nayo.
Kudili nayo. Yeah. Yaani unabidi unakuwa una switch kutokana na nini price inakuoffer at that time. Kwa hiyo yani kama price sisi tulitegemea kweli, tuliona transition with this inside formation, tukategemea price ije ichukue, but imegoma, so imefanya break of market structure. Sisi hatudili tena na hii structure huku, hatutodili nayo kwa sasa hivi kwa sababu tayari tumepewa new area of liquidity. Kwa nini tutafanya? Tutafocus na the new area of liquidity ambayo tumepewa sasa. Kwa hapa ndo tutaangalia opportunity zetu za kusell, either kama kwa structure kama hizi, kwa sababu hazina long wick, tunasubiri transition, mean tunasubiri types hizi confirmation entries, umeona. Lakini ndo ambayo naona na pia yenyewe pia ilikuja ikakataa, ilienda, umeona price hapo ikamove tena, imegoma hapo kurudi hapo, ishagoma hapo, imegoma kurudi, like umesoma, ikagoma kurudi, alafu labda sijui baadaye ndo ikaja ikarudi, yes ikarudi, alafu ikatoka nje, umeona, ikatoka nje kabisa, ikatoka nje. Ilivyotoka nje price ikarudi ndani, maanake tayari hapo ikawa ishafanya shift sasa, change of what? Change of character. Sio unanipata?
Ya, hapa.
Dakika moja, dakika moja napokea simu. Okay, tuendelee hapo. Kwa hiyo tukawa tumepata market shift maana yake. So shift ni nini maana yake? Maana yake ni mwanzo wa price imeanza kubadilika, si ndio? Kwa maana yake inataka labda kuja juu au whatever. Sasa tunaanza kuangalia ni nini price itatuofa. Ndio tunaona tutakuja kuona tena price kama ilifanyaga reaction baada ya humu ndani, ilifanyaga kama reaction humu ndani, like umeona ndo ina move move mpaka leo hivyo, inaenda inarudi, inaenda inarudi. Umeona? Ukiangalia hapa juu iligomaga kuvunja. So kitendo cha kugoma kuvunja kama hamna BOS, maana yake price itarudi tena chini kujitafuta. Nadhani hichi kitu kinaeleweka, si ndio? Halo?
Haya, kinaeleweka. Kinaeleweka, kinaeleweka.
Yeah. Kwa hiyo ukiangalia price ilirudi
Kwa mfano this is the daily timeframe. Ndio hivyo. Unaona break tuliyoipata hapo nyuma, hiyo, I mean shift tuliyoipata hapo nyuma.
Hii.
Yeah, hiyo shift iliyopatikana. Kama hii, this is daily. Inamaanisha nikienda 1 hour nikapata hapo kwenye break nikipata formation inayo niruhusu kushuka. How am I supposed to trade that area? Tokea hapo kwenye coordination ya daily.
Kwamba umefanyaje?
Yaani unaona hiyo transition ambayo umemark kama transition, hiyo shift. Sababu ya pili si ndio BOS. Yeah.
Haijatokea sasa, imegoma.
Hiyo transition sasa kwa sababu hii ni daily timeframe. Ndio hivyo. Baada ya transition hapo natakiwa nipate vipi? Inabidi nisubiri hadi kwenye daily ije ifanye BOS, ifanye hiyo shift, au kuna namna ya mimi kutrade hapo?
Ah, yani kwamba umeona kwamba surprise imerudi ndani.
Yeah. Ndio imefanya break,
Hapa si ilifanya kwanza transition.
ndio imefanya hiyo transition.
Eh, ndio?
Yeah, okay. Hapo nataka sasa hiyo immediately kwenye transition.
Unataka kutrade humu ndani.
Yeah, how do you trade that? Sababu hii ni daily.
Yeah. Sasa kwa mfano ukikutana na hii scenario ya kwamba price imekupa transition only transition na haina chochote ndani, lakini ni timeframe kubwa, let's say ndio hiyo daily, si ndio?
Hata
Utachokifanya wewe utarudi live timeframe yako moja nyuma. Kwa hiyo ukirudi timeframe yako moja nyuma, it means utarudi timeframe gani? Ngoja niachie hii alafu nirudi 1 hour nikuonyeshe. Unarudi 1 hour. Ukirudi 1 hour,
hauendi kwenye timeframe parallelism, yani hauendi for how, unaenda 1 hour kwenye ile ile situ nani time frame coordination yako.
no, unaenda 1 hour. Yeah, unaenda 1 hour. Unaenda 1 hour kwenye coordination yako. Kwa hiyo transition ilitokea hapa juu, si ndio?
Ndio.
Yes, kwa hiyo utaangalia 1 hour ina formations nyingi sana za kutosha. Kwa nini tutachokifanya sisi, tutamark formation yoyote itayokuja kufanya reaction. Kwa mfano kulikuwa na hii hapa, kulikuwa na hii hapa, kulikuwa na hii. Sasa hizi zote ukiziona kuna hii hapa, yani una mark yoyote itayokuja itafanya transition. Ikifanya ikigusa ikafanya change of character, hiyo unaitrade. Kwa sababu change of character si ni entry yetu ya pili, si ndio? Change of character is the inside formation. Sasa hapo ukumbuke umetoka daily hujapata formation. Umerudi kuangalia ndani ya hiyo transition. Kwenye transition umekuta multiple formations za kutosha. Kwa una mark zote, mark zote. Afu kisha mark wewe unasubiri yoyote itayokuja kugusa. Kwa kama hii itagusa ikafanya change bila inside formation, maana yake hiyo imegoma kukupa entry, utasubiri. Hii ya pili labda tuseme imekuja imegusa afu ndio imefanya change of character the inside formation direct, wewe utastick na hii hapa, utaachana na huyu kwa sababu tayari mwanzo, yani tayari transition na inside formation imetokea kwenye formation ya juu yako. Yes, kwamba price tulimtegemeaje mpaka hapa, lakini kwa sababu price imeshakataa, yani imeshafanya change of character kwenye formation ya juu yako, maanake usimtegemee tena wa chini kwanza, focus na waku ambaye amekupa hiyo entry. So unanipata boss? Unanipata?
Nimekupata hapo.
Yani namaanisha kwa mfano let's say tutolee mfano wa hoteli, sawa bana, wewe wamekuzoea ukiingia hotelini mfano uwaga unakula pleti tatu lazima, but hiyo siku umeingia, walikuwa expectation yao ule pleti ngapi? Tatu, ila tu unakula moja afu unaondoka. Manake sio kwamba zile tatu haukuwa na haja nazo, hapana, lakini umeshibia kwenye nini? Kwenye pleti moja. Sorry, but kwa ni kama huyu tunategemeaga siku zote according to consumption kwamba tunatakiwa turudi chini kama ulivyokuwa na mawazo yako kuanzia mwanzo, sawa, kwamba lazima tuje chini, lakini kwa sababu price imechenjia formation ya juu, basi sisi formation ya juu hii hii iliyofanya change of character ndio tunaanzia maamuzi hapo.
Kwa sababu sasa hivi price imetuchenjia hapo. Si umeshanielewa hapo ninachomaanisha? Ushanipata? Sasa ukiangalia
Nimekupata, no.
hapa tajiri, baada ya price tu kuja mara ya kwanza ilifanya ili react kwenye information ya hapa. Actually ikafanya change. Unasikia? Ilianza ikareact kwenye hii hapa. Sasa transition imetokea hapa.
Ndio.
Ilianza ikareact kwenye hichi formation. Ikafanya change of character but bila inside formation. Hiyo haituhusu. Ikaja ikafanya change of ikaja ikareact kwenye formation ya chini hapa. Hapa. Haikufanya, ikafanya change, haikufanya hata change of character. Hiyo haituhusu. Ikaja ikareact tena kwenye hii formation hii hapa. Hii hapa. This formation. As you can see, haikufanya chochote na hapa pia haikufanya chochote. But ilivyokuja kureact kwenye hii ya chini hapa, nadhani wote tunaweza tukaona ikafanya change of character hapa hivi. Hapa. Na ikaacha inside formation. Change imefanywa na hii candle nyeusi. Si umeshanipata? Ushanipata hapo boss?
Nakupata, nakupata.
Yes. Kwa hiyo baada ya kutokea ya change
Change imeachwa, change imeachwa inside ni kwa wapi?
ya hapa boss wangu.
Ah, okay, ya inside formation. Lakini ya nimekuelewa, nimekuelewa.
Yeah. Validation invalidation hii hapa chini. So baada ya kupatikana huyu ndo mwanzo sasa wa sisi kuanza kutafutia entry hapo. Sio kwamba tutaenda kumtrade huyu wa direct. Huu ni mwanzo, huyu ni kama kianzio chetu sasa kwenye wanao watajiri. Ushanipata? Kwa hiyo sasa utafanya nini?
Hapo
Maana
umeokoa vitu viwili. Sababu kitu cha kwanza umeona hapo umeniokoa vitu viwili, kwa sababu hiyo trade nahisi ningeachwa kwa sababu mimi nimefocus na ile ya chini. Kwa hiyo hilo kosa tumesha solve, right?
Yes.
La pili, unaona kama hiyo ndio maana nikakuuliza change, I mean inside formation ni wapi, kwa sababu mimi hiyo inside formation sasa ningetaka kuitrade. Hapo ndo baya yangu napoanza.
Yaani wewe ungeweka entry hapa hapa.
Sijui umeelewa? Yaani kwa hapo ningeingia kwenye 15 minutes nikatafuta kiformation kilichobaki ndani nikaingia. Ya, kwa hapo hilo ni kosa la pili. Tuendelee.
Yeah, sasa kwa hapa kikawaida hii huwezi kwa sababu kwenye 1 hour ukipewa change of character the inside formation haimaanishi kwamba inside formation ndo unatakiwa kuweka entry hapa. Inaweza ukaweka endapo kama stop loss inakufavor. Na stop loss yako sisi tunakuwa tuna mind, tunakuwa tuna target ni kutoka hapa mpaka kwenye furthermost deviation FMD. Kwa kama stop loss unaiona iko mwake kwako fresh, ishi nayo. Lakini kama unaona ni jau ndo utarudi lower time frame. Sasa ili eneo ngoja tuone kama ili kwenye 15 minutes kama litaonekana, like kwa sababu nahisi kama kutokana na sijalipia inaweza ikaleta shida. Ngoja tuone 15 minutes ingetuofa kitu gani? Okay, like kwenye 15 minutes direct tayari ushaona kwamba kulikuwa na hichi kiformation hicho huku chini. Umeshakiona hichi hapa. Kilikuwa kiko wazi kabisa, price haijawahi kukichukua, si ndio? Tumeshakiona ambacho naona hata hapa mpaka nilipo mark right now kwenye 15 minutes, like kama price bado haikufika kwenda kukitouch. Lakini sasa hii ni 15 minutes. Umenisoma? Kwa still tulikuwa tuna uwezo wa kurudi tena timeframe hata moja ya nyuma, like maybe 5 minutes. Let's go back kwenye 5 minutes tuone kuna nini tunaweza tukakiona, kwa sababu tuone takubali. Nakubali. Imeshakataa. Like mimi na uhakika kwenye 15 minutes.
Ngoma.
Let me try maybe 10 minutes. Ngoja turudi 10 minutes tuone kama itatufunulia hiyo formation. Japokuwa tumetoka nje ya coordination, lakini let's try tuone kama itatufunulia kwenye 10 minutes. Yeah, kwenye 10 minutes at least imefunua. Yeah. Sasa kwenye 10 minutes still ina range pale pale. Imegoma. Inagoma. Sijui kwa nini.
Ya 10 minutes inagoma. Nadhani kwenye 10 minutes au hata 5 minutes hiyo entry ingechukuliwa, kwa sababu ukiangalia kama una macho mazuri hapo, ukiangalia hapa, mbona nagoma hata kurudi tena sasa hivi. Ukiangalia hapa zile wicks, ukiangalia sanaa za wicks unakuja kuona, I mean mfumo wa wicks zilivyokuwa zinatengenezana hii wiki, manake hapa kuna structure kubwa kwenye timeframe ndogo hapa. Ukienda utoikuta hivi candle, utaikuta kubwa, si ndio? Kwa hiyo kulikuwa na uwezekano mkubwa wa kukutana na formation ambayo ndo maybe ungeizingatia price yako ingekuja kuichukua. Si unanipata hapo? Ushanipata? Lakini sasa turudi sasa huku tena.
Ndio,
Turudi tena huku kwenye 1 hour. Ni kuoneshe tena kitu kingine kwamba okay, for the first time price ilikuja ikareact hapa nini ikatupa entry yetu. As you can see price ilikujaga ikaichukua ikaa imeondoka, si ndio? Lakini kama price tena itakuja ku close below this furthermost deviation, chini ya hii, ikifunga kwa body chini ya hii, maana yake kwa sababu hapa kwa mtu aliyekuwa amechukua hiyo entry alitembea pips kama mia ngapi? Pips 554, a lot of pips tena zaidi ya hapa, as you can see, zaidi ya hapa price ili move kwa muda mrefu sana, pips 1115 huko, umesoma. So baada ya hapo, as you can see, hii candle ikaja ikafunga chini ya hii furthermost deviation. So kitendo cha price kufunga chini ya hii furthermost deviation, direct tunaangalia tena popote itapokuja kureact ndani ya hizi formation ambazo tumezimark sisi tunadili nayo. Sasa ukiangalia hapa alikuja akareact, alivyo react transition itakiwa kutokea wapi? Hapa, si ndio boss? Si ndio?
Yeah.
Sasa tunaangalia okay, transition kweli ikaja ikatokea hapa. So baada ya kutokea hapo transition, nini tunaona kipo? Ndo tunaona kwamba tuliachiwaga hizi formation, like price ilikujaga kama ikagrab karibia zote, ya ikaja ikagrab karibia zote, lakini pia humu ndani tukaachiwaga kuna hizi formation humu, like naona price haijafanya kitu clean mpaka sasa hivi, haijafanya kitu clean cha kinachoeleweka kwa hapa, umeona? Mpaka sasa hivi naona price haijafanya kitu clean. Tutoe mstari. Kwa hii ndio ilikuwa eneo letu humu ndani. Kwa price imerudi humu, ukiangalia this was the transition. Kwa hata kama ungesema transition is the inside formation, ambao kwenye inside formation maana yake tutajumuisha huyu hapa ndo kama formation yetu ya kwanza, lakini pia huyu hapa ni formation yetu ya pili. Sasa huyu ni in general, yani mimi nimemark kuanzia point, swing point kubwa mpaka kubwa. Hizi ndo formation zetu. Sasa kama huyu kaishampita huyu, maana yake huyu hana kazi, kwa sababu sikaishamvuka chini hapa, si ndio? Ushanipata hapo? Kwa hiyo tunaanza kufocus na hili eneo na hili eneo hapa.
Hapa
Kwa kulikuwa na hii formation, kulikuwa na hii formation. Sasa hapa ndo utaingiza sasa hayo mambo yako ya kwamba kama price imekuofa formation ya chini, formation ya chini, formation ya chini, utadili na ya chini. Hapa ndo utaanza kuyajumlisha hayo mambo yako, lakini sio kwa sababu upo kwenye situation 1, lakini sio kwenye constant. Nielewe vizuri brother, ushanielewa?
ndio.
Ushanipata eh? Kwa hiyo ukiangalia sasa hapo ndo price tunaona sasa ikaja, kwa hiyo imerudi kwa tunaangalia sasa humo ndani kuna kitu gani tunaweza tukapata.
Ndio.
So let's go back maybe to the 15 minutes, tujaribu kuona chini yake labda kulikuwa na kitu gani huko ndani. Still unaona kama kuna vitu vyote vilichukuliwa, kuna hizi liquidity ziko huku chini kabisa hazijawahi kuchukuliwa. Kwa hiyo in case price ikijaga ikarudi huku ndani, tuna uwezekano wa kuja kupata some push hapa. Sasa ina depend na pia itarudi vipi, lakini tunategemea kwamba kama ni kurudi ndani price basi ilitegemewa kuja kurudi mpaka huku chini, umeona. Lakini sasa hivi sasa ukiambiwa sasa huko kwenye gold unataka kufanya breakdown analysis, I mean, kufanya top down analysis yako ya wiki, utaendaje? Sehemu ambazo unatakiwa kuzizingatia zaidi ni hizi za huku nyuma, huku kwanza.
Kwa sababu ukiangalia hapa kulikuwa na hii area ambayo hii area ndio imesababisha hii movement ya kusell. Kama nilivyokuambia kwamba movement ya kushoto itakufanya wewe utoke sehemu fulani ukafate movement yako nyingine, kwamba siwezi kufata area of liquidity hii hapa bule bule tu, nitatakiwa nipatikane movement ya kutoka hapa kuja hapa. Sasa natokaje hapa kuja hapa? Hapa sasa ndo unaangalia zile trendi zako za huku, za huku ndo zitakupa wewe entry ya kutoka hapa kuja humu ndani kubuy. Si unanipata? Unanishanipata? Yes, kwa ukiangalia hata hapa hivi, kwa hii hapa mtu ambaye nadhani hata kama mtu angelifanya vizuri humu, na uhakika humu angepata aggressive entry, kwa sababu tayari hata vigezo vya aggressive entry tayari vilikuwepo kabisa. Nisoma. Yaani uhakika wa mtu kupata aggressive entry humu ulikuwepo. Sema ndo let me try maybe ngoja turudi 15 minutes tuone kama tungeweza kuipata wote. Turudi hapo tukaone. Bora kama imejifinya sana. Yes, ni mark hivi ndo turudi 15. Tukirudi 15 sisi tuna focus na ili eneo hapa. Kwa kwenye hili eneo sisi tunatafuta formation ambayo haijachukuliwa kabisa hapa ndani. Kwa ukiangalia huku juu kulikuwa na formation, kulikuwa na hiyo inducement liquidity huko juu. Ngoja turudi 5 tukaone kama itakubali. Hope itakubali.
Sio mbaya.
Sio mbali ya, naamini itakubali. Tusubiri tu kama mtandao kanasumbua.
Gold nilimanalyze jana, sema alitoa cross.
Yeah, kulikuwa na hii hapa inducement. Kimaki hapa mpaka hapa juu kulikuwa na pips, ukiweka pips 20, pips 20 mwisho ni hapa. Kwa hata kama ungesema uchukulie inducement hapo juu, still ulikuwa na uwezo wa kuichukua hiyo entry. Sasa hapa mimi nadhani hatuwezi kurudi chini zaidi. So umeona tu mpaka sasa hivi hapa wameshatuletea. Like, kwa mtu ambaye angesema achukue hapo direct, angechukulia hilo eneo hapo ambapo actually ingekuja kumchukua na isingeweza kumtoa, kwa sababu stop loss hata ukisema uweke pips 20 ilikuwa haikutoi kabisa. Sasa angalia, umechukua hiyo entry ya kusell hapo, umesell, lakini umesell umekuja kwenye eneo ambalo tayari ulikuwa ushatengenezewa eneo la kufanyaje mwanetu, la kubuy.
Bye.
Ushanielewa? Ndio maana unaona price katoka juu kaja chini kabuy. Ndio maana tunasema kwamba unatakiwa uangalie ni nini price inakuofa. Yaani usipuuzie tu, sio wewe. Yaani unajua watu wengi wana macho ya kuona masoko ya sasa hivi, like akifungua tu market yeye anadili na hii buy. Angalia kwanza na huko nyuma kuna nini price ilikuofa. Kwa ukikuta kwamba price ilikuofa kitu fulani, eh?
Hicho
Ukikuta price
na hicho ndo nilichokifanya kwa sababu nilikuta price, yeah, I guess ni hiyo buy ya hapo, kwa sababu ukiangalia ya ukishuka kwenye 5 minutes kuna interest moja chini kabisa iliachwa, I guess ni 5, kuna ka liquidity fulani
5 minutes. Ah, okay.
I guess hapa chini hapa.
Sasa wewe wapi? Chini kabisa huko.
Ya, hebu zoom vizuri.
Hebu wewe nirudi daily one time. 5 minutes umesema. Kwa najaribu kuangalia kitu naona hapa hata type 2 CEO ni haipo kabisa. Utaona ilikuwaga consumed, turudi 15 minutes.
Hicho huku.
Hapo ya.
Okay. Yeah, sasa unajua utofauti.
Kwa hicho sasa Hicho ndo kilichokuwa kime
Nilikuwa nataka kusema kwamba utofauti ni kwamba sio kila sehemu tuna trade aggressive. Unajua kitu ni hicho kinotice kwako una trade aggressive sana. Like sio mtu wa confirmation. Sasa kuna muda kuna entry kama kuna muda entries zinakukataa aggressive. Like you have to trade the confirmation.
ya
So kwa mfano hata tukiangalia hapa, kwa mfano mtu ambaye alimisi hii aggressive hapa, si ndio? Hii aggressive ilikuwa ishamuoffer transition hapa hivi, hapa hii hapo, yes, transition hii hapa na inside formation hii hapo ndani. Kwa hiyo alikuwa na uwezo wa kwamba kama hii ndio transition, let me see, ya transition yake angeimaka hapa hapa, inside formation hapa ndani, kwa sababu ukiangalia vizuri hapa utaona kwa nini nimemark hapa na sio hapa. Ukiangalia huyu hapa juu palivunjwa na hii candle, kwa maana yake huyu akawa baba mkubwa tayari, kwa high yake ikawa hii hapo. Baada ya hii high ilivunja hii candle nyeusi, kwa hao wakawa wa juu. That's why low yake nimeitem kama transition. So baada ya transition tayari ulikuwa ushaachiwa inside formation hii hapa type 2 tayari. Umenisoma? Sasa umeona wewe haijakuridhisha, labda umeona stop loss yake ni kubwa kwa upande wako, utarudi lower timeframe kama kawaida. Na afu hizi entries zinatokea sana bosi wangu, sana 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 sana, like kama tu mtu umekaa ukafocus hivi, umeona hii hapo juu, ukichukua ukiweka stop loss hapa mpaka hapa ilikuwa pips 20 na uchafu, still una uwezo wa kurudi chini kurefine zaidi kama unahitaji.
rekebisha
So kwa hapa naona limitation inayotuwekea tu ni kwamba hii sio premium, like you can see, umeona price inarudi itafanya chochote, hata kama haito move maisha, ila itafanya chochote. And so ukirudi 3 minutes maybe tukaone kama itakubali. Bado inakubali, tuone. Kwa yani mwanangu, like yani kitu ambacho mimi naweza hapo labda tutasema tunahama tunaweka kwenye liquidity engineering yake hapo badala, yes, si ndio? Turudi 1 minute tukaone timeframe ya mwisho. Yeah. So ukiangalia huku juu tena unakuja kukuta you have another formation ambayo hii hapo juu. So according to consumption, as we know, kama tunayo chini na juu ipo iko wazi, tunaishi na hiyo. Unaweza tuka, kwa sababu ilikuwa ni hii, unaweza sasa nakaona kama tena kameguswa, but I'm not sure kama kaliguswa hapa.
Hii hapo
Yeah, it's like kama iliwahi kuguswa.
nacho yaliguswa baada ya kuvunjwa, yaliguswa na ile.
Kama kaliguswa. Umeona? Like kulikuwa na hii hapa nyingine, so still mtu angesema achague angechukua hii hapa. Still naona hata ukirudi 4 hours still price ilirudi huko huko juu. Unaona? Still price ilirudi hii hapa kwa hii movement ya kwanza hapa. Unaona? Kwa still price ilirudi juu kwenda kurespect ile structure. Ikawa imesell from this point hapa. Yeah, na nikawa nasema kwamba ukiangalia hata kwa mtu ambaye ameichukulia kwenye ile formation ambayo tumeipata pale chini ambayo nimekuonyesha ule muda ya juzi tulikuta imechukuliwa ile.
Yeah, ndio.
Yes, kwa mtu ambaye angeweka hapa, hata kama ukiangalia naye alichukua hiyo entry ilitembea pips like 200 pips, nasoma pips 200, lakini stop loss ukiangalia angeweka hata pips 15 still asingetolewa hii hapo pips 15, 144, pips 14 hizo angesingetolewa, labda spread kama anatumia broker mwenye spread kubwa.
Ndio.
Hata mtu angeweka pips 20 hapo juu still asingetolewa, labda swala la spread. Lakini ukiangalia price, I mean entry ilikuwa clean kabisa, ikachukua pips 200 za kutosha, imekutana tena na change of character hapa. Yani haya mambo mzee yanajitegemea kabisa, yanategemeana. Ukiangalia hapa pia change of character hii hapa, so umeona change of character, then hii hapa tena formation.
Ya.
You see? Hii structure nzima ni structure ya formation hii yote, na hiyo wick yake huko juu.
Kwa hiyo ukikuta price imekutengenezea, yani imefanya hichi kitu kama inaachaacha wicks nyingi hivi, maana yake hii price ndani yake, ukirudi ndani utakuta price imefanya kitu nakiita self consumption, yani ilikuwa inajitafuna yenyewe kwa yenyewe. Sasa kwa nini imeishia hapa?
Ndio.
Unakuta labda hii ndo liquidity pekee, I mean hii ndo formation pekee ambayo haikuchukuliwa. So let's go and see maybe ndani ingekuwa inafanya kitu gani. Umesoma. Kwa hiyo tukirudi labda 1 hour, unaona kitu ambacho kilikuwa kinatokea humu ndani. Yes, like price ilikuwa na okay.
Ah,
Na pia the main reason why price imeshindwa kurudi chini, imeishia hapa, sawa, ni kwa sababu ya hii entry.
Ndio.
Hii ni kwa sababu ya hii entry.
Type,
Ngoja, ngoja, ushaijua type ngapi?
type 7.
Yes, kwa sababu ya hii hapa. Kwa hiyo simple kabisa. So price haiwezi kurudi chini wakati kuna entry type 7 hii hapa. Ilikuwa clean kabisa. Hii hapa kabisa. Hii hapa. Pap.
Hicho kitu hapo hapo kabla hatujaendelea.
Nam nam.
Unaona kwa mfano sasa hapo tuna anticipate entries za kuchukua. Mtu kwa mfano sasa huyu ni intraday. Intraday atafikiria kwamba aanze kwanza kuchukua type 7 impe pips kadhaa, ikiendelea chini tena kwa mfano hiyo liquidity ambayo haijachukuliwa, hicho formation ambacho hakijachukuliwa chini na chini hata consider. Kwa kila entry ambayo tunakutana nayo njiani ni vyema kama tukiangalia namna ya kuchukua, si ndio hivyo?
Yes, na ndio maana tukazisoma entry ya 6, ya 7, tukajua kwamba bana hizi entry zenyewe tukikutana nazo njiani kwetu, si ndio? Labda entry ya 6 hii hapa au entry ya 7 hii hapa, ukikutana nayo utaitrade hiyo kwanza kabla ya kuzingatia entry yako ya type 2 au kabla ya kuzingatia entry yako ya type 3. Itaanza yenyewe kwanza, kwa sababu tunajua yenyewe ndio first priority kutokana na vigezo ambavyo nilikufundisha. Umenisoma? Kwa hiyo hizo entry mbili lazima tujue tunaanza nazo kabla ya hizi entry zingine zinazofuata. Kwa hiyo zile zitatubadilishia kwanza mawazo kwa muda, sio forever, kwa muda. Umenisoma eh? Kwa muda kwamba tutachukua hapa kabla ya kuconsider hapa. Si ushanipata? Ushanipata eh?
Hiyo nimekupata.
Yeah, it is what it is mzee. Yani like sijui niwe nafanyeje, lakini mi ninachoamini like kama utakuwa naona kuna vitu unavikosea, vipo unavikosea, na nadhani kukufanya fanya hivi nikawa naelekeza like, kwa sababu naweza nikasema presentation still nayo nitakuwa kama nakuonea, kwa sababu like kuna uja trade sana hizi nanili hizi pair, so nitakuwa nakuacha unaelezea kitu, nikiona kuna shida mimi na take usukani sasa, naanza kuwa nakuelezea bana ni hivi na hivi na hivi na hivi.
Ndo maana sikia bosi, ndo maana nikawa nasemaje, sababu mimi concept zako zote yani ni kwamba namna ya kuziapply ndo ninapokosea, right boss? Kwa kama ukiwa na pin, kwa mfano mimi sasa hivi huku kwangu ni saa ngapi?
Yeah.
Mimi kwangu sasa hivi ni saa 7 kasoro, lakini muda mwingi unakuta ni usiku na kuzidi kama masaa 2.5 3.
Mchana.
Kwa hiyo unakuta muda kama huu ukiwa wewe na pindi, labda ukiwa una present kitu, ndio mimi nakijua, lakini nikiwepo pale labda mwisho wa session naweza nikakuuliza swali langu kuhusiana na hicho kitu, Inakuwa imekaa poa zaidi ya.
Yeah, that was Na kitu.
Ili siku tukija kukutana tu hivi kama kwenye presentation yetu, sio tena kuulizia vile vitu ambavyo vimepita.
Yeah.
Naona kama kwa hivyo tungeenda chap kidogo.
Haina noma. Lakini yani nimesha kupata, nimesha kuelewa. Lakini tu labda na mimi pia nikwambie keep practice. Yaani wewe kwa mfano sasa hivi ninavyokuwa nakuelezea hivi, sawa, wewe fanya unavyojua wewe, wewe ingia sokoni fanya unachokijua wewe, kwa sababu sasa hivi si trade real like kwamba bado una backtest. Fanya unachokijua wewe. Ukiwa unakosea hapo, mimi inakuwa rahisi sana kukuelekeza kuliko hujafanya. Like yani ile kwamba mimi umeona kama leo ulivyoelezea, nimeona unakosea wapi, nimekuelezea. Kwa hiyo labda kesho unaweza ukaja na kwamba Oya, kuna pair fulani imetrade imenitoa, au labda imeenda upande wangu, whatever. Like the way utavyoielezea, kama kuna kitu mimi cha kuadd kitakuwepo, nita add. So unanipata bro?
Hapo nimekupata. Alafu sasa naomba tupige tena. Unaona juzi kuna kitu kilitokea hapa, hii scenario iliyotokea hapa nyuma baada ya kushuka kuchukua hii liquidity ya chini. Okay, here's the thing. Kwa mfano nina formation na nina liquidity engineering. Ndani ya ile liquidity engineering tulisema inakuwa iko very crucial, inakuwa ni kama flip zone ikitokea kwenye high time frames, ndio hivyo?
Kwamba hebu subiri kwanza. Umesema una liquidity engineering na una formation, si ndio?
Una formation ndio. Kutokana na mantiki yetu itabidi kwanza tu consider formation, right?
Ya lazima tudili na formation sisi kwa hapa tutadili na huyu hapa, kwa sababu huyu si kitu kwa huyu, huyu ana nguvu kuliko huyu hapa, kwa sababu ukiangalia hiki kitu hichi ambacho ni liquidity engineering ndicho pia utachokipata ndani ya formation kama utarefine. Kwa it's better ukaconsider huyu over this one. Ndio maana kama umekaa umeniangalia vizuri, entry zote ambazo tumezichukua leo au ambazo entry zote ambazo hata tulizozidiscuss hapa, hatujachukua entry ya liquidity engineering hata moja.
So, yeah,
Zote tunachukulia formation. Kwa nini? Kwa sababu formation tunajua ndani yake tutapata liquidity engineering nyingine.
Yeah, hiyo concept haijanitenga bado, lakini sasa shida yangu inakuja wapi? For instance, hii ni one hour, one hour ndo tumepata hii structure ambayo umechora hapo sasa hivi, alafu tukasema kwamba basi inabidi tu consider formation.
Okay.
Nimemark kama hivyo hivyo labda ulivyokuwa umemark. Kwa hiyo inamaanisha nikirudi kwenye 15 minutes, kwa mfano sasa kwenye 15 minutes unakuta ile formation tuliyokuwa tumeipata juu, chini yake kuna viformation vingine.
Okay, tunakuta kitu kama hichi hapa. Tuchukulie tu kitu kama hichi.
Yeah, kuna kitu kama hicho.
Sasa hapa manake hii hapa ni formation tulioipata kwenye 1 hour ambayo ndo hii.
One hour.
So right now tuko kwenye 15 minutes. Let me maybe ni change color niweke red. Hii ni 15 minutes, si ndio? So kama hiyo ni 15 minutes, tumerudi tumeikuta hata ile formation tayari imeshachambuka iko hivi, lakini pia kwenye ile transition, kwenye ile liquidity engineering yetu tumekuta ndani yake kuna hivi viformation hivi, si ndio? Si ndio bosi? Yes, ngoja kwanza ngoja ni pause hapa, ngoja ni pause.
Yeah.
Okay. Kwenye mfano gani tena hapo?
Huu ambao ulikuwa ambao nimekuuliza swali kule chini, structure ambayo ulikuwa umeitengeneza.
Ah, nishaifuta.
Ah, basi replicate tu ya 15 minutes.
Hii hapa.
Sasa yeah, exactly.
Hii hapa.
Unaona tuende kwenye 15 minutes. Kuna situation inatokea, una hizi formation zilizotokea chini ndani ya 15 minutes.
Okay.
Ukirudi kwenye, kwa sababu tukitoka 15 minutes tunaingia 5 minutes au 3 minutes. Sasa unakuta kwenye 5 minutes chini kuna one candle formation. Sasa hapo napo nilikuwa nataka kujua.
Still tena utarudi still utarudi tena kuichukua.
Kumbuka tumeanza 1 hour.
Yaani hata ukirudi 1 minute boss wangu ukakuta kwamba ile formation ulikuwa umeiona wewe labda kwenye, let's say kwenye 5 minutes uliona hii formation, si ndio? Hii hapa. Ila umerudi 1 minute umekutana na hii. Hii haina kazi kwako brother. Wewe unadili na hii.
Sawa.
Si nimekujibu?
Haujanijibu bado. I mean ndio umenijibu, lakini utata wangu ni sasa hivi hujakuta formation ambayo iko kama hizi ambazo tumezizoea. Umekuta ni one candle, candle moja, alafu ni kwenye lower time.
Haijaguswa. Haijaguswa.
Yeah,
Utadili nayo.
ndio.
Yaani bro, nisikilize. Formation it can be one candle, sawa? Inaweza ikawa 2 candles, inaweza ikawa 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, whatever. Kikubwa umerudi lower timeframe wewe, sawa?
Umerudi labda let's say timeframe yoyote ndogo, yoyote unayojua wewe, umerudi 30 minutes, umerudi 5 minutes, umerudi 1 minute, ila ukakuta tu price imekutengenezea candle ya chini, yani kuna kiformation ambacho hukukiona kwenye structure kubwa, let's say 15, si ndio? Ulipotoka hujaiona, lakini kwenye umerudi 1 hour, 1 minute umekuta formation nyingine tena chini zaidi, formation kingine kidogo kipo hicho kiformation utadili nacho hicho hicho, kwa sababu kwenye hiyo timeframe uliopo currently ndio inaongea hiyo lugha kwamba kuna formation ya chini na kuna formation ambayo umetoka nayo 15 minutes bosi. Ushanipata? Unanipata hapo? Unasikia hivi? Umeona hapa price, let's say, yani kitu ninachojaribu kukiongea hapa right now ni kwamba, ngoja nijaribu kuangalia mfano hapa. Tuchukulie tu hapa boss. Hii ni 1 hour. Tumepata transition with this inside formation. Ni one candle formation, right? Si ndio boss? Lakini tumerudi
Hebu fanya huu mfano hapa current. Fanya huu mfano hapa current kwa sababu kuna kitu jana juzi na jana usiku nimekosea hapa.
wapi?
Baada ya hii ya huu mkia
Huu hapa.
oh, huu unaofuata.
Oh.
Ya baada ya huo mkia.
Ehe. Hapa hakukuwa na ehe.
Kwa inamaanisha hakuwa na transition iliyotokea mpaka ilipotokea sasa hivi, sivyo?
Hakukuwa na chochote. Yes. Ya hii nayo iliyotokea hapo sio transition, ni break ambayo imetokea ndani. Sasa ukumbuke imevunja juu na imevunja chini. Kwa, this is the minor break of market structure, this is the major break of market structure. Kwa kama price ni kurudi, manake tunategemea price ifanye reaction humu ndani, ndo hizi reaction zenyewe zinatokea. Lakini tusiwe tuna uhakika mkubwa kwamba inaweza ikaja ikaendeleza trend kwa kuchukua hizi two structures za hapa wakati imeshavunja major. Kwa tunaweza tukawa tuna expect price ije drop wapi?
Major.
Ndani. Ushanipata? Kwa sisi hapa sasa hivi kwa mtu anaye trade hizi minors, anaye trade hizi minors maana yake anafanya scalping.
Yes.
And so yes, like kwamba price ikija kama ameona kuna structure fulani then ata take that order, lakini kwa sababu price imefanya BOS pia hapa, kwa anaruhusiwa kuja kuingia hapa ku trade, lakini asi expect price kuvunja hapa. In case price imevunja hapa, basi anaweza akawa na uhakika wa kwamba anaweza aka hold that pair, lakini ikigoma, basi ajue inakuja kulambwa hapa, anatolewa kabisa, price itarudi chini kutafuta liquidity kama zipo ambazo zilibaki. Unanipata?
Yeah, hapo nakupata. And unaona hiyo point uliyoimark kwa chini, is it wrong kama ni consider kwamba ni flip level, kwamba ni liquidity engineering hiyo ya chini?
Hii
Sio hapo, no, huku chini chini kabisa tulipoanzisha. Yeah,
hapa
exactly.
kwamba ni
Ukiangalia hapa si unaona ni kama liquidity engineering ilikuwa imetengenezwa kwamba kwa mtu anayesubiri kuanza na ni long candle formation. Yani umeona tulitengeneza low ambayo ndo imekuja kuvunjwa.
Hii hapa.
Mark, yeah, hiyo low si imevunjwa tayari?
Ah, kama unaweza ukaitem kama flip level ya kuchukua usell.
Kwa no. Okay, ilipovunjwa hiyo low tukawa tuna baadaye tukawa tuna expect hiyo juu ndio iwe transition ya kwanza.
Fanyaje? Hapa hivi.
Yeah.
Sahihi kabisa.
Kwa trade mimi niliyokuwa tunaiconsider ni trade ya maeneo ya hapo like six.
Yaani kwamba baada ya kuvunja hapa ulikuwa unategemea price ije ndani.
Yeah. Irudi ndani Ndo tuweze kupanda juu.
Hicho
Sasa ukishuka kwenye timeframe ndogo, ndo maana nikakwambia jana kwamba kuna ka 15 minutes, kuna kwenye 5 minutes huku kuna moja yeah, exactly.
kalikuwa huko yani.
That was my POV. Ndio maana sasa kwenye high timeframe tumekutana na hichi kitu, si tunaweza tukaconsider hiyo kama ni flip level, kwamba sasa tukitoka juu tunatakiwa tuingie ndani ya hii engineering ndo tubuy.
Sio kwenye engineering sasa. Sisi tutaenda kuangalia chochote tu kilichomo humu ndani. Formation. Sisi tunaenda kufocus na formation, sio engineer.
Sasa sababu nilikuwa nataka kuclarify kwa sababu na kuquote kwamba ukikuta liquidity engineering imetokea kwenye high timeframe tunaiconsider kama
Sisi. Kama reversal.
yani liquidity engineering ya kama reversal, sorry. Ya kwa ndo nilichokuwa najaribu kuclarify hapa.
Umenielewa lakini?
Ya, nimekuelewa.
Yeah, mzee. Kwa hiyo it is what it is, bro.